Za Darubini Wikendi. Kwingineko, mahakama imemzuia gavana wa kaunti ya Migori Okoth Obado kuuza, kukodisha au kustawisha nyumba yake iliyoko katika eneo la Loresho Ridge hadi kesi iliyowasilishwa na tume ya maadili na kupambana na masuala ya ufisadi itakapokamilika. Jaji James Wakiaga pia alimzuia gavana Obado kuuza magari yake matatu ya kifahari hadi kusubiri uamuzi kwenye kesi hiyo.
Tume ya maadili na vita dhidi ya ufisadi inanuia kurejesha shilingi milioni 73 zinazodaiwa kufujwa na gavana wa Migori Okoth Obado. Tume hiyo ilitaka wanawe wanne wajumuishwe kwenye kesi hiyo inayotaka pesa hizo ambayo zinadaiwa kufujwa kwenye zabuni bandia zirejeshwe. Jaji James Wakiaga aliweka vikwazo vya kumzuia gavana huyo kuuza au kukodisha nyumba yake eneo la Loresho Ridge au kuuza magari yake ya kifahari hadi kesi hiyo itakaposikilizwa. Kwingineko, mahakama kuu huko Mombasa imetupilia mbali rufaa iliyowasilishwa na aliyekuwa afisa mkuu mtendaji wa halmashauri ya ustawi wa maji eneo la Pwani Kimutai Torut ya kutaka muda wake wa kuhudumu kuongezwa. Mwaka jana halmashauri hiyo iliongeza muda wa kandarasi ya Torut kwa mwaka mmoja zaidi, ingawa alitaka aongezwe muda wa miaka 3. Timothy Kipnusu, Darubini ya Channel 1.